Piga maombi na kuomba, utumbo ukaanza kunywea, puto lile likaanza kunywea. Watu wana utumbo mkubwa, yani jamaa anakula ashibi. Mpaka leo ninavyoongea na wewe ameokoka na yuko hapa Morogoro, amejenga kule Mayanga, amejenga safi, yuko naishi na mke wake safi. Anasema nashukuru sana baba, umenisaidia. Unajua nilikuwa nakula sana hivi, ningeoaje mwanamke nakula vile? Wanawake hongereni sana. Ndio tufanye umeoa mwanaume anakula pleti mbili, sio mchezo. Sio mchezo.
Walio na Yesu Kristo tunafundishwa namna ya kuishi, lakini wewe unamkataa Yesu. Unavyozidi kumkataa Yesu unapungukiwa hata namna ya kuishi duniani.
Kuna namna mtu aliyeokoka anaheshimiwa mtaani na kuna namna mtu ambaye hajaokoka anadharauliwa. Wewe unajiona kama unaheshimiwa sana, kumbe alishakudharau sana. Kwani unajiona unaheshima hapo ulipo? Wewe mdada unaheshima? Wewe nakuuliza wewe Mwajuma, unaheshima? Wanaume wamekujua, wamekuvuavua nguo, unaheshima wewe? Walishakuona kwamba wewe hamna kitu, maana kila mwanaume ameshakuangalia. Wanajua alama zote za huku, wanajua za huku, wanajua za huku, maana
Aliyewaruhusu wafunue ni wewe.
Wewe hujawaruhusu wafunue, hujawaruhusu. Unajifanya unamkataa Yesu, hujawaruhusu wafunue.